Ukishaoa, mishipa hiyo ya fahamu itakuwa haina uwezo wa kuholdi ile huduma ya ndoa mpaka mwisho. Kwa hiyo wanaume wengi ambao wameoa waliotokea kwenye kujichua hawana uwezo wa kufanya ile huduma kwa muda mrefu. Hawana. Akishaoa, akiingia tu kwenye ndoa, anapokutana na mke wake, wengine hata sio kukutana, yani tu ile kumkaribia tu, tayari kila kitu hadharani, mambo yote hadharani, hakuna kitu tena, hawezi kuholdi. Kwa hiyo mishipa inakuwa imelegea kiasi kwamba umeolewa, unategemea tutaenjoy maisha ya ndoa, maisha ya unyumba, lakini mwanaume anakuwa hana uwezo huo. Hata kama kiungo chake bado kinaweza kikasimama, lakini kwa muda mfupi sana, sekunde tu kadhaa, tayari ameshamaliza na kila kitu kimeisha, hana uwezo wa kufanya tena kitu kingine. Na wakati mama wakati huo ndio yuko kwenye kipindi chake. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshaua future yako ya ndoa yako ya mbele, inauliwa leo kwa vitendo unavyovifanya vya kuendelea kujichua. Wewe unafikiria ni raha, wewe unafikiria una enjoy, kumbe unaua ndoa yako, unaleta magomvi na migogoro kwa mkeo ambaye ameolewa. Watu wana nje wanajua ana mme, lakini mme mwenyewe ndo huyo, hana kitu. Jambo la tatu, huchangia kuleta uharibifu katika mishipa ya fahamu. Wanaume wengi sana wanatumia mikono mikavu kujichua. Jambo hili linafanya kuharibu mishipa ya fahamu inayounganisha sehemu zao za siri na mfumo wa ubongo. Kwa hiyo ule mshipa ule waya unaotoka kwenye akili, kwenye ubongo kuja kwenye sehemu zako za siri, unapousugua unakata mawasiliano ya kutoka hapo chini na ubongo, na kwenye ubongo. Kwa hiyo mishipa ya fahamu inaathirika, unaendelea kuimong'onyoa taratibu taratibu taratibu, na mwisho wa siku itakuwa haina kazi tena, haina mawasiliano. Kwa hiyo unakuta mawasiliano ya kichwani na huku chini hamna. Ndio maana unakuta mwingine ni lege lege, jaribu kufanya kila namna, hamna, kwa sababu hakuna connection. Ule waya unaoleta mawasiliano kutoka juu kichwani kuja chini ulishakwisha, ulishakatika hapo katikati. Kwa hiyo akili ambayo ndo lazima ubongo utume maelezo ya kusisimua kule chini, hakuna taarifa inayotumwa kwenye ubongo wala huku chini, hawawasiliani tena, na hapo ndio unakuta ndio umekuwa mwisho. Na jambo la nne la kisayansi, tatizo la kisayansi ni tatizo la kihisia. Jambo lingine hatari linalomkabili mtu anayejichua ni upotevu wa hisia wakati wa kujichua. Mfano, ili afike kwenye kilele lazima akuze hisia zake sana kiwango cha juu, pengine kupita ukweli halisi na atakaokutana nao pindi atakapokuwa amekutana na mke wake au na mume wake faragani, kama nilivyokuwa nimezungumzia hapo awali. Kwenye kujichua lazima uweke hisia zako za juu sana kuliko uhalisia, kwa sababu wakati unajichua lazima ulete picha ya mtu na uweke expectation za juu, jinsi ambavyo unamuona, jinsi ambavyo unamuenjoy. Ukija kukutana na mtu halisi hafikii kile ulichokuwa unakiwaza kwenye imagination. Kwa hiyo unakuta emotionally hautakuwa sawa, kihisia hautakuwa sawa. Na jambo la tano, anayejichua hatoshelezeki. Ukijichua hautatosheka. Utamtaka na huyu, baadaye utambadilisha, utambadilisha huyu, baadaye utamtoa huyu, utamweka huyu, baadaye utamtoa huyu, utamweka huyu, hautatosheka. Na kama nilivyosema, mwisho wa siku itakutupa kule nje. Na jambo la sita, kujichua huweza kuleta madhara katika mwili. Madhara mengine yanayopatikana katika kujichua, katika kitendo hiki ni kuumwa sana kichwa. Kujichua kunaleta headache. Kimaliza tu kujichua, headache. Kuna watu wanaumwa vichwa vya mara kwa mara kwa sababu mishipa unakuwa unaikakamua kila wakati na kuzidisha kuliko uwezo wake. Kama nilivyosema, ina mazingira yake iliyoumbiwa, wewe unaikakamua kupitia mazingira yasiyo sahihi. Kwa hiyo lazima utaumwa kichwa. Kujichua kunaleta maumivu ya mgongo. Kujichua kunaleta maumivu ya kupoteza nguvu za mwili. Yaani unajikuta tu mwili unakuwa hauna nguvu. Unakuta wengine ni kijana tu mdogo, kila akiamka amechoka.
Kila ukiamka, yani kachoka kwenda shule anasikia uvivu, kwenda kazini anasikia uvivu, yani ni mchovu mchovu, kama vile mtu alikuwa anafanya kazi nzito. Kumbe ni kwa sababu ya shughuli za kujichua. Mwingine anasema wachawi watakuwa wamenikalia. Hujakaliwa na mchawi yoyote, ni kujichua tu. Kiacha kujichua uchovu utaisha. Lakini pia madhara mengine ya mwili, macho. Kujichua kunapoteza uwezo wa macho kuona vizuri, the vision. Kwa hiyo ni moja yako matatizo mengi yanachangiwa na kupoteza kwa macho, lakini mojawapo ni kujichua. Hizi ni sababu za kisayansi. Moja ya kitu kinachochangia kupoteza uwezo wa macho kumulika na kuona vizuri ni mambo ya kujichua. Madhara mengine makubwa hasa kwa wanaume anayejichua mara mbili au tatu kwa siku ni kushindwa kuzalisha watoto. Sasa we unaoa upate watoto na familia. Sasa unaoa alafu tena unaingia kwenye ndoa huna uwezo wa kuzalisha. Baba yupo, mtambo upo, ila hauzalishi. Kushindwa kuzalisha. Hii inatokana na nini? Inatokana na kukosekana kwa mbegu komavu za kiume katika mfuko wa uzazi. Kwa sababu kuna wengine katika kujichua, ndio kusahau, kuna wengine katika kujichua huwa wanachukua maji ya moto katika kujisisimua. Anachukua maji ya moto ili apate munkari ya haraka haraka. Anaweka lile kopo la maji ya moto kwenye mayai, yale mayai mawili kule, anaingiza lile kopo la maji, kwa sababu kule ndiko kuliko watoto ndo wanakaa kule. Kwa hiyo ukiingiza kopo la maji itakusisimua haraka sana, yani faster utakuwa ushasisimka kwa kuweka lile kopo la maji. Lakini hilo kopo la maji ya moto linaua uzazi, linaua mbegu zile za uzazi. Au mwingine anachukua maji kabisa ya moto, anajimwagia maji ya moto, panasisimka panasisimka, ndo anasikia la. Hiyo inaua mbegu za uzazi. Kwa hiyo usitarajie watoto. Utaoa, unaweza ukajaribu jaribu kufanya yale hiyo tendo, lakini kwenye napokuja kwenye issue ya watoto. Na ndio maana leo sisi wachungaji tunafungishaga ndoa wanandoa. Dada anaenda anapimwa, wanaangalia mirija ya uzazi iko sawa, wanaangalia ultrasound sijui nini, kila kitu kiko sawa. Kumbe shida iko huku kwa dume. Aliwekaga kopo. Kumbe aliwekaga kopo la maji moto huku kuongeza raha, kwa sababu ukiweka ile kopo itakuongezea raha, lakini ile raha itakayokuongezea itaongeza raha ya wakati ule na kuua watoto wa muda mrefu ambao wanakuwa wamehifadhiwa kule. Kwa siku umeoa, basi una mayai kwenye tray lakini hayana watoto. Athari zingine ya saba, uchovu wakati wote, nimeizungumza kila wakati, unajisikia umechoka, maumivu katika nyonga, wakati mwingine unasikia nyonga zinauma, kusinyaa nywele, hadi nywele, vinywele vyembamba havina afya, kumbe ni kujichua. Kusinyaa nywele au nywele kunyonyoka, hapa zimenyonyoka, hapa zimenyonyoka, hapa zimenyonyoka, ni moja ya madhara yanayoletwa na kujichua. Maumivu katika mayai, unasikia maumivu mara kwa mara na kadhalika. Njia za kujiepusha, namalizia hapo kwa sababu nataka niache dakika chache za maswali. Tajiepushaje na mambo haya ya kujichua? Jambo la kwanza, inawezekana kwa njia ya maombi. Ukiamua kwamba mimi kwanza, kabla ya maombi, yani kuweka azimio, determination, kwamba hii kazi, kumbe hii kitu ina madhara bwana, kuanzia leo naamua kubadilika. Ukaamua kutoka ndani ya moyo wako, I'm deciding to change, inawezekana utabadilika. Kwa hiyo unaanza na maamuzi binafsi kutoka ndani kwamba I want to change, nataka kubadilika. Ukiweka azima ya kubadilika itawezekana. Alafu sasa ndo inafuata ikisukumwa na maombi, sio kuomba peke yake. Watu wengi sana wameomba, watu wengi sana wameombewa na bado hawajaweza, kwa sababu hilo la kwanza hawajafanya. Self determination, kuweka azima.
Chochote utakachokiamua kukifanya dunia hii kitafanyika. Iko kwenye uwezo wako. Unaweza ukafanya mambo makubwa kuliko yale unaoweza kujifikiria. Ukiamua tu inawezekana.